Ukiona umeingia kwa kanisa na hiyo kanisa unapata ya kwamba hawatambui Roho Mtakatifu, hawatambui Yesu, maana Yesu ndiyo njia. Okay, mtu anaweza tu kusema hiyo Yesu by the way, lakini zile mafundisho mnafundishwa pale ziwe ni mafundisho siko kando ya Biblia. Inaambia watu watoto wasiende shule mpaka wakufe. Mbona yeye mwenyewe asianze? Kwani nyinyi mnakuwa wajinga kiasi gani? Wewe unaambiwa ufunge ukufe. Yeye mwenyewe si atangulie, si yeye mwenyewe bado hajakufa, ama mtoto wake, mke wake afe kwanza, si atangulie. Eti unakufa ukaona Yesu. Nani alikwambia? Hiyo ni suicide. Hakuna mtu akujiua anaenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya jamani. Mwingine anakuja anawaambia mimi ndio Yesu. Na hata kona wafuasi na hao wanaitwa huyu ni malaika sijui nani, malaika Benjamin. Yesu kwani anaoa? Yesu kwani anaoa? Yesu mungani huyo amezaa watoto. Real kabisa, unaona ni yake kakona ndefu kama ya baba yake. Eti Yesu, mimi ndio Yesu. Kwenda huko. Yesu kitungani. Nijua wewe ndio Yesu na achana na hiyo wokovu. Yesu hawezi kuwa anakaa hivyo. Ningejua huyo ndio Yesu. Mimi ile wokovu na achana nayo. Nikafanye biashara zi. Yesu hawezi kuwa anakaa hivyo. Eti mimi ndio Yesu, sijui nini. Na umezaliwa hapa Bungoma, chongo ki. Na usiku uko kwa kitanda na bibi yako. Nyie mnasikianga Yesu kama alioa? Kuna mahali unasoma Biblia Yesu alioa. Sasa huyu Yesu ako na bibi na ni Yesu wa aina gani? Na bado kuna watu wanafuata, unaamini ya kwamba eti unaitwa malaika. Malaika kitu gani? Wewe. Malaika ya kupeleka wapi? Eti Yesu wa Ngareni. Bwana asifiwe sana. Wewe hata wewe ukijua huyo ndio Yesu utaendelea kumwabudu? Huyo ni Yesu fake. Hizo ndizo vitu zinaitwa imani potofu. Imani za kupotosha watu. Bwana asifiwe sana. Si mwingine na Waluhya tu ndio kama tu ndio wanazanga Mungu. Mwingine alituzalia alikuwa anaitwa Jehovah Wanyonyi, anasema ndiye Mungu. Na alikufanga na akazikwa. Kwani Mungu hukufa? Ndono hiyo kusa. Kuna vitu zingine lazima hata nyinyi wenyewe mfunguke akili, unaangalia, unaona hii hapana, unasema ino hapana, hii hapana. Bwana asifiwe sana. Na makanisa zingine mnaenda za una eti rika ruku nabii tabiri, unasikia kengine kanaongea na ndimi riki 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 ruku ruku, kengine kana tabiri hapa, Mungu anasema huyu ndio bibi yako. Unapewa wewe ni miaka 20, unapatiwa kizee cha miaka 50. Eti sasa Mungu ameongea, amesema huyo ni mke wako. 20, miaka 20. Uoe mama wa miaka 50. Wewe hata uone wewe akili yako si nzuri. Mama wa miaka 50 huo ni mama yako. Usitinyaku. Sio ni mama yako. Mnaniangaliaje? Kwani hamtaki niseme? Eti Mungu amesema huyu ndio bibi yangu. 20 years na miaka 50. Zingine na nyinyi mnakuwa funny sana. Sema sitarudia. Si useme, sema sitarudia. Mnaenda kuangaliliwa nyota, niangalilie nyota yangu. Kwanza wale wa mama unaonanga wanaombeanga watu kwa tunyumba. Hawa mama epukana na wao sana. Hawa wanyama, hawa mama hao, mlete hapa uone kama watatoka mashetani ya divination. Divination ni uchawi.
Ndio mtu ataenda akwambie mambo yako, akwambie kila kitu yako, lakini ukitoka hapo mambo yako yanaharibika kuliko vile alikuwa. Si ni kweli? Yanaharibika kuliko vile alikuwa. Hiyo inaitwa divination, ni roho ya uchawi. Na wanakuambia vitu fani fani, enda sijui wakishe kendo, sijui ngake, enda ununue hii na hii na kendo za kufanya kitu gani? Halo? Sijui enda ununue zile blanketi za zamani ujifunike siku 7.